Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Matokeo ya uchaguzi wa rais wa Urusi yanatuma ujumbe wazi kwa nchi za Magharibi kwamba haziwezi kutikisa mashua kutoka ndani. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema hii ilikuwa ishara kubwa kwa nchi za Magharibi ambazo zilikuwa zikijaribu kutikisa hali kutoka ndani ya Urusi. Ikiwa haziwezi kufanya hivyo kwa mstari wa mbele, basi ijaribu kutoka ndani. Hili pia lilishindwa, shirika la habari la Belta lilimnukuu akisema. Alisisitiza kuwa hakuna mtu anayeweza kulazimisha chochote kwa watu wa Belarus na Urusi. Pia alibainisha kuwa ingefaa kuchambua jinsi uchaguzi nchini Urusi ulivyofanyika kabla uchaguzi wa urais nchini Belarus mwaka 2025. Alipongeza jinsi mchakato wa uchaguzi nchini Urusi ulivyokuwa umepangwa vizuri. Anasema kwa kawaida Rais Putin alipaswa kufanya kazi nyingi. Uliona hili bila kuchoka, alisafiri kote Urusi, alitembelea maeneo mbalimbali na alijibu maswali muhimu kutoka kwa watu wa Kirusi. Lukashenko alisema mipango na mchakato wa uchaguzi ulikuwa kamilifu, kuna mengi kujifunza. Kila mtu alihamasishwa na kuunganishwa, watu walikuwa wazalendo na matokeo yalikuwa hamilifu. Hili ni somo kwetu. Kwingineko, Crimea si tu eneo muhimu la kimkakati, muhimu zaidi ni watu ambao hawajawahi kujitenga na Urusi, Putin anasema akizungumza kwenye maonyesho ya hadhara yaliyotolewa kwa kumbukumbu ya miaka 10 ya kuunganishwa tena kwa Crimea na Urusi. Anasema Crimea sio tu eneo muhimu la kimkakati, sio tu historia yetu tu, mila zetu na kiburi cha Urusi. Muhimu zaidi, Crimea ni watu, watu wa Sevastopol na watu wa Crimea ni fahari yetu. Hawajawahi kujitenga na Urusi, na hii ndiyo na hasa ilifanya iwezekane kurejea katika makazi yetu ya kawaida. Vile vile, Putin ambaye ameshinda uchaguzi wa rais wa nchi hiyo anaamini kuwa yeye na wagombea wengine wa urais wana maono sawa kwa nchi hiyo. Anasema, mimi na wewe tulichukua njia zetu wakati wa kampeni za uchaguzi. Najua na ninaongozwa na kujua kwamba kila mtu, achilia mbali mkuu wa kundi la wabunge, ana maoni yake juu ya nini tunapaswa kufanya ili kufikia malengo ya pamoja, maendeleo ya kitaifa. Walakini malengo yetu ni sawa, ni dhahiri. Ninalijua hili kutokana na historia ndefu na ya karibu ya mawasiliano na vyama vyenu na wewe binafsi, Putin alisema akihutubia Nikolai Kharitonov wa chama cha kikomunisti cha shirikisho la Urusi, Vladislav Davankov wa chama cha New People na Leonid Slutsky wa chama cha kikomunisti cha Urusi na chama cha kidemokrasia cha kiliberali cha Urusi. Anasema tunahitaji kuendelea kufanya kazi kwa pamoja katika bunge la nchi na pia kuendeleza juhudi za pamoja za kukuza mawazo ambayo yataturuhusu kukaribia kufikia malengo ambayo nchi inayo. Mkuu wa nchi pia ana imani kwamba malengo haya yanapaswa kufikiwa bila kujali chama kinakuza mawazo. Kuna mambo ambayo kila mtu anaelewa yanahusu usalama wa serikali ya Urusi, masuala yanayohusiana na mipaka yetu na haja ya kuhakikisha uhuru katika nyanja za utayari wa kupambana, teknolojia, sera ya fedha na mikopo na kadhalika. Vile vile, jamhuri za Donbas na mikoa ya Novorossiya zilikuwa na wakati mgumu zaidi kurudi Urusi kuliko Crimea, lakini matokeo ya mwisho yalikuwa umoja, Putin anasema. Kuhusu Novorossiya na Donbas, watu wanaoishi huko pia walisema nyuma katika siku za spring ya Urusi kwamba walitaka kurudi kwa familia zao, lakini njia yao ya kurudi nyumbani iligeuka kuwa ngumu zaidi na ya kusikitisha. Alisisitiza kuwa hili ni tukio jingine kubwa katika historia ya nchi yetu. Sasa tunakuwa na kusonga mbele pamoja tukiwa tumeshikana mikono, kiongozi huyu alisisitiza. Wakati hayo yakiendelea, mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alithibitisha kuwa Washington na Tokyo zilitayarisha rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo linathibitisha tena kupiga marufuku kutumwa kwa silaha za nyuklia. Anasema uwekaji wowote wa silaha za nyuklia kwenye orbit kuzunguka dunia hautakuwa kawaida, hatari na ukubaliki. Wahusika wa serikali lazima wajitolee kutekeleza majukumu yao chini ya kifungu cha 4 cha mkataba wa anga za juu. Na leo naweza kutangaza kwamba pamoja na Japani, Marekani inaweka mbele azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linalothibitisha majukumu ya kimsingi ambayo wahusika wanayo chini ya mkataba huu na kutoa wito zaidi kwa nchi wanachama kutotengeneza silaha za nyuklia au aina yoyote ya silaha ya maangamizi makubwa ambayo yameundwa mahususi kuwekwa katika orbit kuzunguka dunia. Hapo awali Bloomberg iliripoti kwamba kutokana na kuenea kwa vyombo vya habari kwamba Urusi inatengeneza silaha za kupambana na satellite, Marekani inatayarisha rasimu ya azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa dhidi ya kutumwa kwa silaha za nyuklia. Vilevile, balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema Washington hivi karibuni itazidisha kampeni yake ya kashfa dhidi ya Urusi na kudhoofisha uhalali wa urais wa Vladimir Putin. Anasema Nina shaka kuwa Amerika itazingatia, mwanadiplomasia wa Urusi alisema, akitoa maoni juu ya rekodi ya wapiga kura katika uchaguzi wa rais wa Urusi na ushindi wa Putin. Kulingana na Antonov, ambaye alizungumza na waandishi wa habari baada ya kituo cha kupiga kura katika ubalozi kufungwa Jumapili, Marekani haitatambua uchaguzi huu, labda si kwa sababu tu tuliishikilia katika mikoa mipya, aliongeza. Baadhi ya wanasiasa wa nchi za magharibi katika Ulaya Magharibi tayari wameeleza hilo, na pengine itakuwa ni ujinga kutarajia Wamarekani kutambua matokeo ya uchaguzi. Wala Marekani haitaacha kampeni yake dhidi ya Urusi, Antonov alisema. Nadhani hivi karibuni watazidisha uvamizi wao dhidi ya Urusi kwa matumaini ya kudhoofisha uhalali wa kiongozi wa Urusi na kuonyesha kwamba lengo kuu la Wamarekani ni kutuletea ushindi wa kimkakati kwenye uwanja wa vita kama walivyoweka wakati kwa hakika wanataka kudhoofisha nchi yetu hadi kuchoshwa na kutuzuia kutekeleza majukumu yote ya kijamii na kiuchumi yaliyowekwa na rais katika hotuba yake kwa bunge la shirikisho. Vile vile, Marekani haionyeshi vizuizi katika kusambaza vifaa vya kijeshi na silaha kwa Ukraine. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema. Hapo awali wa Amerika walisambaza silaha ndogo ndogo kwa Kiev kwa uangalifu sana, na tulikuwa na hisia kwamba walikuwa wakijaribu mistari fulani mekundu, ikiwa tungevumilia vifaa hivyo au la, ambapo leo hakuna mazungumzo kuhusu kitu kama hicho, alisema. Suala ni kuhusu usambazaji wa mifumo ya masafa marefu ambayo inashambulia miji ya Urusi kwenye viwanja vya amani ambapo hakuna zana za kijeshi, lakini ambapo kuna raia. Kwa hivyo sasa Wamarekani hawana vikwazo. Nimezungumzia suala hili mara kwa mara katika ikulu ya White House na katika idara ya jimbo, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Vile vile, Urusi inaamini kwamba Marekani kwa kusambaza silaha kwa Ukraine inashiriki moja kwa moja katika mzozo huo. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema. Masuala ya usambazaji wa silaha za Marekani mashariki mwa Ukraine ndiyo kiini cha mazungumzo yangu na Wamarekani, iwe katika ikulu ya White House au katika idara ya jimbo. Wakati huo huo, niliambiwa katika ikulu ya Marekani kwamba hawahamasishi matumizi ya silaha za masafa marefu za Marekani, makombora yakiwemo. Majibu yangu yalikuwa tu, je, kweli unaamini hivyo na kuna uhakikisho gani hapa? Hivyo ndivyo tunawaambia, ingawa hakujawa na majibu ya dhati kwa maswali kama haya. Antonov alibainisha, tunachukulia kwamba Wamarekani wanashiriki moja kwa moja katika mzozo huo. Vilevile, zaidi ya watu 130 wameuawa au kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwenye maeneo ya mpakani wakati wa wiki ya uchaguzi. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi huko Large Rodion Miroshnik anasema. Kulingana na data za majeruhi wa wiki iliyopita, walizidi watu 130, wengi waliuawa ikiwa ni pamoja na watoto, alisema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Soloviev Live. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.